C minus ama C plain, na mtoto wako bado angali na ari ya kurudia ili akaweze kupata alama mzuri itakayompeleka university. Holy Trinity Boys tunampatia ile nafasi na waiver ya 10,000 shillings. Kama mtoto wako atakuja pale Holy Trinity Boys, form 4 wote ni full board, wanalipa 40,000, lakini mtoto wako akimleta mahali pale tutampa waiver ya 10,000. So yeye atalipa shilingi 30,000. Jambo la mwisho, jambo la mwisho, wapendwa wa Mungu, kama wewe ni mwana Trans Nzoia, tafadhali naomba uniinulie mkono, niinulie mkono tafadhali. Usipoinua Mungu anakuona, na amekupa mikono, amekupa nguvu. Kwa nini usiinulie Andrew Wanyonyi? Nilisema Andrew Wanyonyi ni mzaliwa wa mahali hapa, na ninajua vizuri sana Trans Nzoia hii inakaa aje, ninajua support yetu inakaa namna gani. Na Roho Mtakatifu aliyeniinua mahali hapa akanilea mahali hapa, hata baba yangu mzazi nilimzika mahali hapa kwa shamba hili la Mzee Khaoya, aliyeniinua mpaka sasa hivi naongea mbele yenu. Naomba sana mwaka kesho mwezi wa 8 tunapofanya uchaguzi, yule Roho Mtakatifu akawashukie ili mkaone kwamba Engineer Andrew Wanyonyi anatosha kuwa senator hapa Trans Nzoia, na yule Roho Mtakatifu aliyeniinua akaweze kuinua Trans Nzoia County. Sema amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Natosha sitoshi? Natosha sitoshi? Andrew Wanyonyi ni nani? Kila mtu aseme senator wa Trans Nzoia. Andrew Wanyonyi ni nani? Andrew Wanyonyi ni nani? Ndugu yangu huyu Robert, nimesikia kwamba anakaa mbali sana. Naomba sana ndugu Robert, utachukua namba yangu ya simu ili tukaweze kusaidiana. Niko na nafasi kubwa sana mahali pale, ili ukaweze kuja hapa Khaoya Primary. Na hiyo inawezekana, maana TSC wanapeana transfers kwa sababu maalum. Kwani hii si sababu maalum? Si ni sababu maalum? Jambo la mwisho, jambo la mwisho kabisa, wapendwa wa Mungu, hapa Khaoya kwa Makete, Hamlati na shamba la Koikoi, yote inaitwa Koikoi. Na sasa hivi ninapowaelezea hivi, tuko na utovu wa usalama hapa Koikoi. Na naomba sana yule Roho Mtakatifu aliyeniinua akaweze kusaidiana pamoja nasi wote, ili huyo shetani akapate kushindwa. Wale vijana ambao wako pale Koikoi wanakaa kukata watu mapanga, washindwe wasishindwe? Washinde wasishindwe? Washindwe katika jina la Yesu. Na hata wazazi wale ambao wanalea, wanazaa watoto, nao hawezi kujua watoto wanalelewa wapi, watoto wanakaa wapi, nao washindwe katika jina la Yesu. Washinde wasishindwe? Unazaa mtoto na hujui mtoto anakaa wapi. Unazaa mtoto na hujui mtoto anafanya kazi gani. Huo ni ungwana kweli? Ofisi ya DC imepanga mkutano kesho, mkutano ya usalama pale Koikoi Market. Kama wewe unajua kwamba unapenda Koikoi, unapenda nchi yako, tafadhali kesho kuanzia saa 4 tukue pale, tuweke mikakati ya kuleta usalama hapa Koikoi na sapoti yote kwa ujumla. Kwa hayo machache, Mwenyezi Mungu akaweze kuwabariki. Niko na kitu kidogo tu yenye nataka kuachia ndugu yangu Robert ili ikaweze kumsaidia kununua hata sukari, watu wapendwa wa Mungu wakunywe chai. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu akawabariki.
Asante sana, asante sana.